Ansi, umemsikia mzee Msumi?
Yeah, nimemsikia mzee.
Mzee anahoja kwani? Mzee ukimsikiliza anahoja.
Yeah, exactly, ana hoja.
Anahoja kwenye upande gani? Kwa sababu hapa kuna mamlaka ya soka ambayo ndiyo ina jukumu la kuendesha mpira. Hao wazee hawako kwenye mamlaka yoyote ya kuendesha mpira. Na mamlaka ya soka imetoa utaratibu. Kinachofuata sasa hivi ni kitu fulani, kitu fulani kifanyike, lakini wazee ambao hawana mamlaka ya kuendesha mpira wamekuja, unamsikia mzee Msumi.
Kwanza vilabu vyetu viliona mbali zaidi, kwa sababu kwa viongozi kuna limitation, yani unaweza ukazungumza kitu pale pale watu wakakufungia.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo vikaamua kuja na hii issue ya wazee. Ndio maana ukiona kuna jambo linatatiza, jambo ambalo ni complicated, utaona wazee wa Simba, utaona wazee wa Yanga.
Ndio.
Sijajua kama Azam wana wazee, mtanisaidia na vilabu vingine.
Mm.
Tutakuja kuwaona tu siku sio nyingi.
Lakini ninachojua ni kwamba Simba na Yanga wana wazee. Kwa mfano ile issue ya Kayoko alivyoharibu mechi ya dabi, uliona wazee wa Simba Walizungumza vitu vingi sana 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 sana.
Mm. Ndio.
Ni kwa sababu wanaweza kuzungumza chochote pasipo kufungiwa. And then Yanga tumeona nao wazee wanatoka kwenye hii issue ya dabi ambayo imetokea. Mzee mimi nimemsikiliza.
Mm.
Ukimsikiliza ana hoja kiukweli. Vitu vingi sana ambavyo amezungumza ndo mijadala yetu ambayo tumekuwa nayo. Kwa hiyo sio sahihi kurudia yani vitu ambavyo tumekuwa tunazungumza kuhusiana na mazingira ya dabi.
Yeah.
Lakini wao ukimsikiza mzee, wanachodai ni kwamba bodi ya ligi walisema kwamba mechi iliahirishwa kwa sababu kulikuwa kuna uvunjifu wa amani, si ndio?
Mm.
Wakazungumza ishu ya rushwa. Nikarudi tena kwamba TFF au bodi ya ligi hawana chombo ambacho kinaweza kufanya analysis, kuanalyze issue zote za rushwa. Badala yake hivyo vitu vyote vinafanyika TAKUKURU. Ndio siku ile ambayo tumempigia mtu wa TAKUKURU akakiri kwamba bado hajapelekewa mashtaka yoyote.
Mm.
Unakumbuka tulijitahidi sana kumtafuta kamanda Muliro, kwa bahati mbaya tukumpata kwa sababu alikuwa ana msiba.
Ndio. Ndio.
Sasa mechi iliahirishwa toka tarehe 8 mwezi wa 3. Hii leo tunazungumza, leo ni tarehe 6 mwezi wa 6.
Ndio.
Ina maana kesho kutwa miezi mitatu imepita. Mpaka leo hakuna majibu yoyote ya huo uchunguzi uliofanyika. Unaambia watu waende tarehe 15 wapeleke timu uwanjani. Tuna uhakika gani kama tarehe 15 hakutokuwa na hivyo vitendo vya uvunjifu wa amani? Tuna uhakika gani kama hakutokuwa na vitendo vya rushwa? Kwa sababu hichi cha kwanza bado watu hawajapata majibu. You see?
Mm.
Lakini pia ukienda mbali zaidi, tarehe 7 usiku, of course ilikuwa ni tarehe 8 kwa sababu ilikuwa imevuka saa 6 usiku.
Mm.
Baada ya Simba kuposti barua yao kwamba hatuchezi, kupitia kiongozi mkubwa wa Simba Magori alisema hatutopeleka timu uwanjani au hatutocheza dabi mpaka hawa wahuni wote waadhibiwe.
Ndio.
Sijui kama mnakumbuka vizuri ile posti yake.
Ndio, nakumbuka, ndio.
Sasa how comes dabi ichezwe wakati wahuni bado hawajaadhibiwa? Double standard. Sasa kinachotokea ni nini? Mzee anasema tutafungua kesi karibu kila mkoa kwenye mahakama, si ndio? Hili ni jambo ambalo kama Watanzania tunaopenda mpira wetu hatutaki kukubaliana nalo, kwa sababu litakuwa linaenda kupeleka mpira wetu shimoni. FIFA watatufungia haraka iwezekanavyo, watatubani kweli kweli. Je, Yanga
Hivi FIFA haiwezi kafungia klabu kama klabu?
inafungia mpira? Je, anachokizungumza mzee Msumi kina make sense wao kwenda mahakamani? Ukienda kusoma ibara ya 107, si ndio? Kwa naangalia hapa
Mm.
Kwenye
107A ya Tanzania, Mabano 2 A mkwaju D.
yeah.
Hiyo ni katiba ya nchi sasa.
Ni katiba au? Okay.
Inasema chombo pekee ambacho kinaweza kutoa haki ni mahakama, si ndio?
Sahihi.
Na imeelezea zaidi kutenda haki kwa wote bila kujali hali ya mtu kijamii au kiuchumi, kutochelewesha haki bila sababu za kimsingi, kutoa fidia ipasavyo kwa watu walioathirika kutokana na makosa ya watu wengine.
Ndio.
Kwa hiyo hii ibara inafanyaje? Inawaruhusu wao kwenda kufanyaje?
Mm.
Kufungua kesi. You understand?
Hebu
Lakini sasa
Ila kesi ya aina
irudie tena Hans.
kiuhalisia
gani hiyo? Lazima ujue pia kwamba hiyo ibara inaruhusu kesi, lakini kesi zipi zinafunguliwa huko?
sasa ndo tunarudi pale.
Sasa.
Mtu kama anataka haki, chombo pekee ambacho kinampa haki ni mahakama.
Je, Yanga hapo wanataka haki ipi? Mimi nakuelewa.
Yeah.
Mahakama ndiko wako mtu anapata haki.
Yeah.
Hapa Yanga wanahitaji haki za kikanuni za mpira baada ya debi kuahirishwa, ama Yanga wanahitaji haki za kiraia?
Ya namna gani? Za kiraia.
Sasa iko hivi, wao wanadai kwamba walitakiwa kupata alama tatu kwa sababu Simba hakuleta timu, na wao wanadai hakukuwa na sababu za msingi mechi kutochezwa. Hizo alama wamezidai TFF, wamezikosa. Wamekwenda kasi, wamerudishwa mpaka wakamilishe vitu vyote nchini kwa maana TFF. Sehemu ambapo wameambiwa wakakamilishe ndo sehemu ambapo wanahisi hawakutendewa haki. Kwa hiyo wanachokitaka hawawezi kukipata. Unafikiri wanakwenda wapi?
Kwa hiyo unaweza ukapata point 3 mahakamani.
Ndo wanakwenda wapi? Ndo wanakwenda wapi?
Kisutu.
Wanakwenda mahakamani. Kitu ambacho ni hatari kwa mpira wetu, kwa sababu
Hans, kabla ya kuangalia uhatari wa matokeo ya kile utakachokipeleka kule, tujiulize hapa sisi watu wa mpira, Yanga wanaweza kupata haki yao ya point 3 mahakamani?
sasa ushaambiwa, ibara inakuambia haki zote zitapatikana mahakamani.
Lakini sio haki ya kimichezo Hans.
Sasa watu nisikilize.
Ndio maana kuna mahakama za kimichezo, kuna vyombo vya kimichezo nchini.
Nisikilize. Rich, kama umenielewa vizuri.
Mimi nakuelewa vizuri. Lakini kuna namna una support waende, lakini wakati huo unaona sio vizuri wakienda.
Yanga, ungenisikiliza Rich vizuri.
Sure.
Nimekwambia hivi, Yanga walitaka hizo point kwa TFF na bodi ya ligi, hawakupata. Wakaona waende mbali zaidi, wakaenda kasi. Kasi wakawambia inabidi wakamilishe taratibu zote za mamlaka.
Rudini kwenye mamlaka za nchi yenu.
Bodi ya ligi na TFF ndo wale wale.
Wale wale kwenye nini?
Ndo hawana tofauti, mimi nakwambia.
Yanga walipeleka mashauri yao, ndio maana walirudishwa.
Ndo maana mimi nilikuwa ndo maana nilikuwa nakwambiaje? Ndo maana nilikuwa na suggest kwamba tuwe na bodi ya ligi ambayo ni chombo huru. Kwamba ukizinguana na bodi ya ligi unaweza ukaenda TFF. Ukizinguana na TFF unaweza ukaenda na bodi ya ligi, kwa sababu ni chombo huru ambacho kinafanyaje?
Huko bado kuna kamiti kwenye hizo TFF.
Kinajitegemea.
Anyways, Hans,
Sasa the point ni kwamba Yanga wamerudishwa kwenye mamlaka za ndani ambazo hizo mamlaka ndo wanahisi ziliwafanyia umafia. Kwa hiyo wanachokitaka bado hawawezi kukipata. That's why wanaona ni bora kutumia katiba ya nchi ili kupata haki yao.
Na, okay, so unamaanisha kwamba Ashrafu, nitakuja hapa.
subiri.
Unamaanisha kwamba hii kauli ambayo ameitoa mzee Msumi hapa ni kauli ambayo ni msimamo wa Yanga au ni msimamo wa wazee?
Mimi bado naamini kwamba hawa wazee hawatoki tu nyumbani, wamejipangia.
So unaamini ni msimamo wa Yanga kwamba hawa wazee wametumwa na Yanga kwamba waje wazungumze haya kwenye media?
For sure. Ndio. Na kibaya zaidi, kwa taarifa ambazo nilikuwa nazo, kuna mdau pia jana amefungua kesi. Amefungua kesi akishtaki bodi ya ligi na TFF, na kesi inasikizwa leo saa 6. Kwa ina maana kama ni issue ya kesi tayari na zenyewe zishaanza kufanyaje?
Kesi wao, yeye ameshtaki nini?
Kwenda mahakamani.
Yeye ameshtaki nini huyo mdau?
Ameshtaki TFF na bodi ya ligi kwamba mechi ya dabi izuiliwe mpaka uchunguzi utakapokamilika.
Sasa huyo mdau anapeleka issue ya mechi kwenye nani?
You understand?
Kwenye mahakama.
Ndo watu sasa wanaenda mahakamani, na hili swali ilibidi umuulize Msumi mwenyewe.
Tafutie namba ya mdau, huyo mdau.
Kwa nini wanaona mahakama ndiyo sehemu ambapo watapata haki? Hilo swali hujamuuliza. Umekuja kuniuliza mimi.
Mimi
Ila nilichokuwa najaribu kuelezea ni kwamba Yanga wameenda kasi, wamerudishwa kwenye mamlaka ambazo wanahisi ndo ziliwafanyia udhulumishi. Kwa hiyo kama ngoma inaendelea kuwa hivi hivi mpaka leo hakuna majibu, unataka uambie watu waende kucheza dabi? Are we sure enough tarehe 15 hakutokuwa na uvunjifu wa amani? Are we sure enough tarehe 15 hakutokuwa na mambo ya rushwa? Kwa nini hapa katikati hamna majibu? Lakini pia posti ya Magori kwamba hawatocheza mechi mpaka wahuni wote waliohusika waadhibiwe ni akina kiongozi wa Simba, kiongozi wa Simba.
Magori ni nani? Kwani Magori? Magori na hao wazee wako sawa? Nilisema wanatofautiana.
Hapana, Magoli ni kiongozi wa Simba.
Akija tu akajiandikia.
Nasibu.
No.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.